Mathayo 24 mstari wa 5, pia tusome mstari wa 24. Naendelea na ujumbe wa manabii wa uongo ama mafundisho ya uongo. Ni lazima kanisa ilijue, waikatae katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tuko siku za mwisho. Bwana asifiwe. Imeongelelewa sana kwa Biblia. Kwa hivyo ni kitu muhimu inafaa kufundishwa kanisani. Kama Biblia imezungumzia mambo za uongo watakuja siku za mwisho, basi ni jambo la kuzungumzia. Bwana asifiwe. Mathayo 24 ama Matthew 24. Nachanganya tu lugha mbili ya Kimombo, hii ya Kiingereza na Kiswahili, sana sana Kiswahili. Sisi wa Kenya najaribu kukimbiza Watanzania kiasi. Haleluya. Mstari wa 5, Matthew 24 verse 5. Verse 5, nasoma verse 5, tusome verse 24. Mstari wa 5 unasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba huyu ni Kristo Yesu, sio mtu mwingine. Watakuja kwa jina langu, jina la Yesu, wakindanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watandanganya anji. Matthew, hiyo Matthew hapo chini 24, mstari wa 24. Enda mstari wa 24, teremuka tu chini. Matthew 24. Unaweza sema Matthew 24:24. Mathayo 24 mstari wa 24. Mstari wa 24 unasema aje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Ayayayayaya. Na manabii wa uongo. Ayayayayaya. Mnasikia? Wakristo wa uongo. Yaani false Christ na false prophets. Manabii wa uongo. Nao watatoa ishara kubwa. Signs and wonders. Watatoa ishara kubwa na maajabu. Signs and wonders. Maajabu. Wapate kuwapoteza, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walioteuliwa. Haleluya. Watakuja kwa jina la Yesu Kristo. Yaani in another way, hao watu wameokoka. Wamejificha kwa Kristo. Haleluya. Lakini manufaa yao ama makusudi yao si wafike mbinguni, wapate fedha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapate fedha. Makusudi yao ni wafaidike wao wenyewe wakitumia jina la Yesu. Wengi wamejaa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa kwetu wamejaa. Haleluya.
Amen.
False prophet, false Christ, they will come. Already wako wengi walikuja wakati wa zamani na wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaambiwa makusudi yao. Nataka hapa uelewe kitu. Watafanya ishara kubwa na maajabu. Haleluya.
Amen.
Yani signs and wonders. Watafanya kubwa. Yani in another way watafanya miujiza kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Yani watafanya miujiza, ishara kubwa. Na hizi miujiza na ishara kubwa ni kupoteza waliochaguliwa na Mungu. Yani waliookoka wapate kupotezwa wakikimbizana na miujiza na ishara kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa ninakwambia mchana wa leo mpendwa, wewe umeokoka, haupai kuzunguka pale na kule ukitafuta miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unazunguka huko unatafuta kwa televisheni ni nani aliye mkali, unatafuta ni nani anafanya ishara, unaenda huko unapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu huwa anafanya miujiza, ni kweli, kubwa zaidi ya hizo za giza, kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu huwa anafanya miujiza kwa watu wengi wasioamini, ndiposa wamwamini Mungu. Na kusudi la Mungu kufanya muujiza ndio watu wamjue, ndio watu watubu dhambi, ndio watu wapate kumgeukia Mungu. Haleluya.
Amen.
Amina. Lakini miujiza ya shetani ambaye ni feki huwa inataka kupotosha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Haleluya.
Amen.
Signs and wonders. Na kule zinazofanyika, nakwambia hapa usikize, hawataongelelea kitu kingine. Usisikize, hawataongelelea kitu kingine. Wanaongelea fedha, wanaongelea mashamba, wanaongelea magari, wanaongelea ile vitu unaona na macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anakuambia kama ulirokwa, ukarokwa, na anaweza kuambia ni fulani alikuroka, unasumbuliwa na hii, anaanza kukutolea vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukiangalia unaona kweli hii kitu ni ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo. Sasa kazi ya miujiza ya manabii wa uongo ni kupoteza waliokoka. Shetani anawapa nguvu za feki. Hizo nguvu anawapa nguvu ambaye si original. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa zipate kupoteza wale waliokoka, wale wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo injili inahubiriwa, unaingiwa na tamaa. Unaanza kuona kweli nilirokwa, kweli nililaaniwa. Unaanza kutafuta ni nani aliye powerful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili za kugonganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alichukua laana msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alichukua laana msalabani. Na ukimwamini Yesu, laana zinakatika katika. Haleluya.
Amen.
Amina. Watu wameshindwa na utakatifu. Haleluya.
Amen.
Ukiwa mtakatifu, laana zinakatika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani huogopa utakatifu. Ni moto, ni moto unamchoma katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Watakuja. Biblia imetuambia watakuja wengi. Unajua Biblia haisemi wachache. Haleluya.
Amen.
Wengi watatokea na wametokea wengi. Kwa hivyo hao ndio watakuwa kama wanaonekana kila mahali. Wewe ukifungua television ni wao, wewe ukifungua, ukienda Facebook ni wao, unapatana na wao. Lakini nataka nikwambie kuna watu wa kweli wanahubiri injili ya kweli, injili ya Kristo iliyofanya hapo msalabani ni kusamea wanadamu dhambi. Wale wanaoamini wasamehewe dhambi, watakasike, wawe watakatifu, wapate kupenya mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini wanakuja wanakuonyesha ya kwamba ni kwa sababu ya laana hii, ni kwa sababu ya uchawi huu, ni kwa sababu ya hii, ndio maana hujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuchanganya akili. Haleluya. Kuna mambo inaweza kimbiza wewe. Usipokuwa mwerevu, kuna mambo itakukimbiza. Uone kabisa hii mambo ni ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuita majina, wanakumulika kabisa kirohoni, lakini hawana roho wa Mungu. Unaweza shangaa, hey, shetani malaika. Kuna siri za rohoni anajua. Bwana asifiwe. Anaweza fanya miujiza fake ndiposa adanganye. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Biblia imesema ya kwamba watafanya ishara kubwa. Biblia haisemi kidogo, kubwa. Ha, kubwa. Haleluya.
Amen.
Biblia inaposema ishara kubwa inamaanisha kwamba wagonjwa wakikuja watapona, viwete watatembea. Yaani uone huyu ndiye Yesu. Haleluya.
Amen.
Uone kweli hapa huyu ndiye nani? Ndiyo Yesu mwenyewe kabisa. Lakini ni uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. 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 Wakristo wa uongo. Wa uongo. Haleluya.
Amen.
Amina. Halafu anatumia majina kubwa. Great names. Iandikwe kwa mbana, nabii mkuu. Iandikwe kwa mbana, apigwe picha pale, iandikwe kwa mbana, nabii aliye mkuu. Anafanya miujiza, alafu miujiza inaandikwa pale. Ayayaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funguka macho.
Ninakueleza hivi ndifaso upate kupunguka macho. Utaona bana yao imeandikwa anaponya, anafanya, anafanya. Haleluya.
Amen.
Yesu hakuwa anasema anafanya, anafanya. Na Yesu alifanya miujiza kubwa. Lakini ungeona akisema mimi ndio nafanya, mimi ndio nafanya, utaona kitu kama hiyo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa anafanya. Kwa sababu Mungu huwa hataki mtu wa kujisifu. Sifa ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana imeandikwa anangonja, anaponya mpaka ukimwi. Kwanza siku hizi wanasema hao ndio wanaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii fulani anaponya ugonjwa fulani, anafanya sijui nini. Jina la Yesu hata alipo. Sikiza, wengi wapo. Hata hapa niliwasikia kwa hii barabara. Bwana asifiwe. Kuna siku niliwasikia mtu anatangaza mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anasema nabii anakuja Meru mkubwa, anaponya ugonjwa huu, anaponya ugonjwa. Ni nani anaponya? Nabii anaponya ama ni Yesu anaponya?
Ni Yesu anaponya.
Haleluya.
Amen.
Wewe unayenitazama, unayenisikiza, ni nani mponyaji? Haleluya.
Amen.
Ni Yesu ndiye anaponya, na yeye ndiye huwa anachukua utukufu. Lakini ukitaka kujua kitu ni ya ushetani ama ni ya ubinadamu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ndiye anasifiwa pale, shetani anachukua huo utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Papazi yao wengine wako wamefungua televisheni si wafikie nafsi. Nawaambia ukweli. Kuna wale wa ukweli wako na television na kuna wale wa uongo wako na television. Si wafikie nafsi iokolewe, hapana. Wafikie nafsi ilete pesa. Waifikie ilete pesa. Ashibe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wako na papasi yao, yaani kuna ile kitu wanataka na wanajificha kwa miujiza. Huyo mtu hata akihubiri hakuna mahali atakwambia jevuche na hii, jevuche na hii, jevuche na hii, jevuche na hii ndio uone mbingu. Hapana. Atakwambia fanya hivi ndio upate pesa, fanya hivi ndio upate pesa. Mafundisho ni ya fedha, ni ya vile unaweza benefit, ni ya fedha, ni ya fedha. Wanakufundisha hiyo na wanakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuna mtu atakwambia ukifanya dhambi hautaona mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa umeokoka na unafanya dhambi na unasema ni wakati wa neema, unadanganywa na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ndio imekuokoa, lakini sio neema inakufanya utende dhambi ndani ya Kristo. Unapotoshwa. Haleluya. Wakati wa neema ukirudi kwa Yesu utasamewa. Ukitubu dhambi utasamewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si ukae kwa dhambi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manabii wa uongo atakuhubiria kitu ile unaona ndio upate tamaa. Nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakwambia ile kitu, ile kitu unaona, ile kitu unaona, ile kitu saa hiyo una ndio upate tamaa. Ukitoka pale tamaa zimekujaa hivi. Pa! Haleluya.
Amen.
Hiyo si kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama una gari au una fedha, uko na shida na unaamini Mungu, endelea kuwa na roho ya uvumilivu. Kuna siku Bwana atakuinua. Mungu anainua mtu wake. Haleluya.
Amen.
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 Yaani namaanisha ya kwamba hayo mambo ninaowaambia ndiposa upate kufunguka macho, upate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Signs and wonders ni miujiza watafanya kubwa, ndiposa zikufunike macho. Kwa hivyo watu wakikusanyika pale hawaendi kwa sababu ya kumtafuta Mungu, hawaendi pale kwa sababu ya kutafuta Bwana, wanaenda pale watafute kitu kinaitwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu aliona mtu fulani alienda pale akapona, akaenda pale akiwa na shida hii kaondoka, akaenda pale akiwa na shida hii akaondoka. Wewe unapanda gari unaenda pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatumia gharama kubwa wanafika pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho za uongo zimeinuka duniani, na wapendwa, lazima ufunguke macho. Ni kwa sababu mbingu ipo na kuzimu ipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuletea ile kitu unaona, ndiposa upate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Anakudanganya na hiyo. Haleluya.
Amen.
Watakuja. Ni mistari inasema Wakristo wa uongo. Haleluya. Yaani Wanasema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kumbe ni mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo.
Mathayo 7 mstari wa 15 na 6 utapata pale. Halafu pale katika Matthew hiyo chapter 7 hapo 15, 16, 17 hapo Yesu anasema mtawajua kwa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtawafahamu kwa matunda. Haleluya.
Amen.
Matunda wanaozaa. Matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwa matunda. Maana Roho wa Mungu huzaa matunda yake na roho wa shetani huzaa matunda yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Galatians chapter 5. Wagalatia kifungu cha 5. Fungua nami. Wagalatia kifungu ni cha 5 mstari wa kuanzia 19. Tuanze hapo juu mstari wa 16 tukisonga na chini. Nataka upapanue. Kuna tunda linaweza saliwa. Haleluya.
Amen.
Tunda la roho na tunda la mwili ni tofauti. Mwili ambaye ndio shetani huongoza unaweza saa tunda. Haleluya.
Amen.
Lakini roho akiingia atazaa tunda lingine zuri tofauti na ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Basi mstari wa 16 unasema, basi nasema endeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi fanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii somo nilifundisha siku ingine. Mwili huwa unashindana na roho. Huu mwili, sitafute mwili mwingine. Huu mwili huwa unashindana kwa sababu huu mwili ndio ulemewa na dhambi. So huwa unapigana na roho. Roho hataki dhambi, mwili unataka dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho anataka uzae matunda ya upole, ya furaha, ya amani. Haleluya.
Amen.
Matunda ya upendo, matunda ya uvumilivu. Lakini mwili unataka furugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, hapo vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi verse 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika nawaambia mapema, kama nilivyokwisha waambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamaanisha nini? Ukipatana na ukiona matunda hayo inazaliwa, kuna kuangana, kumaanisha ya kwamba result hapa ni nguvu za giza, ni mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matunda kama hayo ikizaliwa ni utawala wa giza, si utawala wa Mungu. Basi 2022 mstari wa 22 tuone matunda ya Roho. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walio kwa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Biblia inasema ya kwamba, haleluya, tulio ndani ya Kristo tumesulubisha mwili wetu.
Amen.
Mwili huu wa dhambi tumeiweka msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeua tamaa zake. Haleluya.
Amen.
Na kusulubisha mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie sio rahisi, lazima ungharamike. Haleluya.
Amen.
Lazima ugharamike. Kuna mateso fulani. Yesu hakusulubishwa bila mateso, alisulubishwa kukiwa na mateso fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao manabii wengine watatokea ama wachungaji wengine wanakuambia kataa, kataa kuteseka, kataa maisha ya sijui ya nini, kataa maisha hii, hii maisha unayopitia si ya Mungu, hii maisha. Wacheni niwaambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni Mungu anakupitisha, haleluya, na ukatae, result zitakuwa aje? Matokeo itakuwa aje? Haleluya.
Amen.
Umesulubisha mwili, mtu mwingine anakuja anakuambia hapana, mpendwa, kataa hii kitu, kataa hii kitu, kataa hii kitu. Kuna mateso ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kweli kuna mateso ya mapepo ipo. Na Mungu atakufunulia kama uko na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu huwa anafunua. Roho wa Mungu huwa anafunua. Haleluya.
Amen.
Huwa anafunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua hii ni daimoni na hii ni roho. Haleluya.
Amen.
Kuna kusulubisha mwili, kuweka kwa mateso, ndiposa hizo tamaa mwili huo unataka sikufe, siondoke, sikuondokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In another way, Yesu anasema kama unataka kuwa mwanafunzi wangu mkamilifu, chukua msalaba wako wewe mwenyewe na unifuate. Hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Hai, hai, hai. Chukua msalaba unifuate. In another way, kuna mateso utashiriki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mateso utashiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mateso utapitia. Lakini mtu anakuja anakuambia, sijui nini, sijui kulifanyika nini, sijui ni mababu, sijui ni nini. Na unaona hii kitu ni kweli, unaamini. Haleluya.
Amen.
Kiamini unaanza kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu, madhabahu ya Yesu iko zaidi ya madhabahu zote tunazoshinda huko tukiambiwa na manabii. Nakwambia ukweli, kuwa na imani iko zaidi. Madhabahu ya Yesu iko juu ya madhabahu zote za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo madhabahu ya giza inaitwa jina gani? Iko chini ya miguu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Madhabahu yote ya giza iko chini na kanyangiwa na Yesu, chini kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Haleluya.
Amen.
Nafaa kujua hivyo. Unajua shetani huwa anakuja na roho za kutisha. Shetani hatakuja hivi, atakuja na roho za kutisha, ndiposa umuogope. Roho za kutisha. Anakutisha, anakuambia ni mababu, anakuambia ni laana. Hai, ukitoka kwa laana anakuambia ulirogwa na kitu fulani kimewekwa mahali fulani. Ukitoka hapa anakuambia ni hii. Hawezi kosa kitu ya kukwambia. Na nawaambia ukweli, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa moyo wako ufadhaike. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu si wa kufadhaisha. Haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana huwa anatuliza. Haleluya.
Amen.
Si wa kufadhaisha ati huku unasikia, yani unasikia yani kuisha. Hai. Umeambiwa mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu si wa kufadhaisha, si wa kusema ati fulani ndiye anakuroga, fulani ndiye anakusumbua. Ukienda njioni mtapigana usipochunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si roho wa Mungu ng'o. Simunjue roho. Haleluya.
Amen.
Tunatoka Galatia tunaenda Yohana wa kwanza kifungu cha 4. Tusifafanue roho. Ni roho gani hii? Hii inakwambia fulani ndiye anakuroga, fulani ndiye anakufanya, sijui kwenyu kulifanyiwa, jirani ndiye anakufanya hivi. Unajua hutakuwa na amani na yule mtu, utamchukia. Haleluya.
Amen.
Chuki tumeisoma kwa matendo ya mwili, utamchukia. Chuki tumeisoma kwa matendo ya mwili, Utamchukia, hautampenda.
Mwili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na utaanza kuomba akufe. Bwana asifiwe.
Amen.
Acheni niwaambie, roho zimejaa zinadanganya. Haleluya.
Amen.
Zinakuja na jina la Yesu, zinasema zinaua wachawi, zinaua waganga, zinaua sijui nini. Haleluya.
Amen.
Yesu alikuja kuua. Hai, tuelewaneni. Hii kitu nimeiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kitu nimeiona. Nairobi nimeiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata ukiangalia kwa YouTube unaiona Tanzania na kule Nigeria, wapi? Watu wanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasoma mstari moja, anatumia huo mstari, anakuambia ule mchawi anakuroga, tunamuua, tunaomba akufe. Haleluya.
Amen.
Mnajua wachawi huuana wenyewe kwa wenyewe? Mnajua hivyo? Ni kwa maana roho za shetani ni za shetani na hazina huruma. Wachawi huuana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Na kuna wale wanganga wakuu wamepewa nguvu kubwa, huwa wanaua wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawaambia ukweli. Sasa wewe unasema ni nabii wa Yesu Kristo aliyekufia dhambi, na uko kwa mstari wa unganga ule wa kuua wachawi, unaelekeza watu, unaweka watu mawazo gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kusemezana kupitia neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kuchukia dhambi zote, si moja, zote dhambi. Lakini mwanadamu alipendwa, mchawi akitubu leo ataokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema mchawi akitubu ataokoka, mganga akitubu ataokoka, ataokoka na atapenya mbingu. Kama atarudi kwa dhambi tena, atapenya mbingu. Haleluya.
Amen.
Na wewe unaomba akufe, halafu siku utatoka duniani utasimama kwa kiti cha hukumu uulizwe maswali. Maana nafsi hiyo itakufa, itasema nabii fulani ndiye aliomba. Haleluya.
Amen.
Ni shida. Kuna roho unaweza ipapanua hii useme hii si ya Mungu. Nakueleza ndio wewe upate kuelewa. Nakueleza ndio upate kuelewa. Kuna roho unaweza angalia hii si ya Mungu. Hii roho, na watu wanapenda hiyo. Niliona hata watu wanapenda. So, vile Biblia inasema hata wengi watapotezwa waliochaguliwa. Kuna watu kabisa Mungu aliyewachagua kwa sababu ya hizi roho za udanganyifu wameingia huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawana rehema, hawajui Mungu ni wa rehema, ni upendo. Wakati huu tuko hapa duniani mwanadamu anahurumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo huruma zinafikia watu wabaya, wachafu, waliochafuka. Zinawafikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Zinawafikia. Haleluya.
Amen.
Lakini shetani huwa na mistari. Roho za udanganyifu huwa zina mistari. Zina quote maandiko. Ndiposa uamini upotoke. Na ni maandiko moja tu imepotosha watu. Ili nasema usiache mchawi aishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maandiko moja tu ndio inaweza poteza watu wengi. Kwani hakuna andiko ingine? Yesu aliposomewa maandiko na shetani, hakusoma maandiko hata yeye. Alisoma. Shida iko hapo na wapendwa. Wewe umeambiwa andiko moja uipimi, uone hii andiko ni ya roho wa Mungu ama ni ya roho wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasomewa hiyo andiko, kwani hakuna andiko ingine ya kukanzu hii? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alipokuja akamwambia ni mwana wa Mungu, jirushe. Ikiwa amepandisha Yesu kwa ngoropa, akamwambia ni mwana wa Mungu, jirushe. Imeandikwa malaika, nyayo zako hazitangusa chini, watakushika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni andiko iko kwa Psalms. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu akamjibu akamwambia imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Kuna andiko ingine juu ya ingine. Haleluya.
Amen.
Ni kweli imeandikwa wachawi, siache mchawi aishi, lakini Yesu alikufia nani? Haleluya. Tusemezane kama hakuna andiko kama hiyo. Yesu alikufia nani? Alikufia wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakukufia watu fulani fulani, alikufia watu wote watakayemwamini, wote wataokoka. Watakayemwamini Yesu wote wataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Na andiko zinakuja na nyingi ziko kwa Old Testament. Hallelujah.
Amen.
Ana quote huko. Wakosangi maandiko. Mtu umepotoka na andiko fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama shetani anataka kanisa iwe na tamaa na mali za dunia, hatatumia Biblia, hatatumia mahubiri.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama hujasoma Biblia na kuelewa kuna maandiko, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maandiko unaweza sikia sauti kumbe si ya Mungu, ni ya kukupotosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mwana wa Mungu angesikia sauti ya shetani, angetimiza kusudi la Bwana duniani. Haleluya.
Amen.
Lakini alimshinda shetani kwa maandiko. Someni Biblia. Someni maandiko ya Mungu. Unajua shetani hawezi taka uchambue Biblia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Someni Biblia mwepate kuelewa. Haleluya. Mtu atakuja na scripture moja moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Moja. Na aseme ni hiyo. Na wewe uone hii kitu ni kweli. Iumbiriwe uone kweli ni kabisa. Ni hiyo. Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna uongo. Haleluya.
Amen.
Ni vibaya sana mchungaji mzima, na ninasema hapa. Ninasema vibaya sana mchungaji mzima unaelekeza waaminio, watu waliokoka wakitaka kupata uzima wa milele, na wewe unawaelekeza duniani, sijui wapi, sijui unawaelekeza. Yaani wakitoka pale mbande imbanda, akili zao zimejaa mambo ya dunia. Na wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi. Yaani mtu akitoka pale kwa ibada, umemjaza dunia ndi. Bwana asifiwe. Unampoteza. Hana time na Mungu. Si aliambiwa aende akafanya, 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 akafanya. Alafu unaandaa semina, watu wafundishwe sijui biashara fulani, benefit fulani, kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii Mambo imejaa duniani.
Amen.
Kanisa linangeuza linakuwa ni company. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa linaanza vizuri, linafika mahali linakuwa ni kampuni fulani. Mnaitiwa sijui profesa kutoka Nigeria nakuja kuwa train. Hamjui kufanya biashara walokole. Haleluya.
Amen.
Mnatrainiwa. Akili zenyu zote zinatum. Naye shetani anaingia pale anafungua tu milango. Hakuna siku mtapata kuomba na kusoma mistari ya Biblia. Nawaambia ukweli. Mkipenya hivi, mkienda na mwili hivi, shetani huwa anakuja, anavutiwanga na mwili. Ah, amesema ni hii. Hapo ndio naweza. Anafungua tu milango. Mnasema Mungu amefungua Bwana asifiwe.
Amen.
Unashikwa, hauwezi soma Biblia, ana make sure huwezi. Uko busy. Uko wapi? Niko kazi. Sasa nitaacha kazi, kutafanyika nini? Anakumake busy, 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 busy. Si Nairobi. Si umeishi Nairobi? Haya. Watu uchikwa. Kabisa utasoma Biblia. Nakwambia ukweli. Ana make sure umeanguka. Hallelujah.
Amen.
In the next 6 months kanisa mwili unaanza kuingia kanisani una njaa. Kutokuomba watu kurelax. Tumebarikiwa. Mlikuwa mnataka magari lakini maombi hakuna. Kapepo akawezi toka. Mapepo inakuja inakaa inawachekelea tu huko. Bwana asifiwe. Muombi. Kipepo kikuja muombi unakuchekelewa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu. Ukikotiwa mstari wa neno la Mungu unaokuelekeza kwa mambo za mwili, kuwa macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mistari inaelekeza kabisa, inaweza sisimua mwili kabisa. Mistari kama ya baraka inaweza fanya watu wasimame wapige kelele. Haleluya.
Amen.
Kabisa. Hata watu wamwamini Mungu huvutiwa na hizo. Huvutiwa na mambo kama wakisikia kanisa fulani wachawi wanauawa, na kwambia hata watu ulimwengu watakuja. Mimi nakwambia ukweli, watakuja. Wewe utaona watu wamejaa, unafikiria watu wameokoka. Uongo. Wamekuja waone wachawi vile wanauawa. Hebu nitoke hapa nje saa hii niwaambie, naweza kuonyesha vile shetani huwa anakaa, vile naweza eleza. Utaona watu wanaanza kusimama kunisikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nisimame pale niwaambie Yesu wa Nazareti alikuja kusamehe dhambi. Unaona wananiangalia kwa umbali hivi. Nawaambieni ukweli. Kuna mistari huwa inasisimua mwili. Unaweza ruka huo mwili. Haleluya.
Amen.
Inasisimuka. Ikisikia baraka, Utapata magari, utapata nakwambia atasimama na viti, haleluya, kelele zile zitakuwa pale, watu wataanguka chini, waanze kulia. Kumbe hakuna roho wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Aya aya, kuthukie. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi nawaambia ukweli, watu wafunguke macho. Baraka hizi huwa ati mnakondolewa kanisani ni nyongeza. Yaani kwa Mungu akitaka kukubariki hakuna ungumu. Si vile watu wanakuonyesha, hakuna ungumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawaambia ukweli, hakuna ungumu. Nawaambia ukweli, hakuna ungumu. Lakini shetani anakuonyesha hivi, anakuonyesha hivi, ishindwe kwa jina la Yesu. Mnajua kuna kanuni moja Mungu huwa anafanya na shetani huwa anaifanya. Haleluya.
Amen.
Ukitoa utabarikiwa. Hiyo ni ukweli. Na ndio imekuwa kwa makanisa mengi yale yako na kusudi la pesa. Ukitoa utabarikiwa. Na shetani anajua vizuri ukitoa utabarikiwa. Shetani akitaka kukunasa pia hata yeye huwa anatoa pesa zake ama anatoa kitu yake anakupatia. Kiushetani akushike. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kiliolemea mwili. Kitu kimoja kiliolemea mwili kinaitwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndicho kitu ngumu mwili huona, ngumu, ngumu, ngumu kabisa. Mwili huona ni ngumu. Utakatifu, kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio ngumu, ni maroho ya shetani, kwa sababu huwa inalemea mwili, inataka kukuonyesha ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ishi maisha ya utakatifu. Haleluya.
Amen.
Kabisa. Na umuone Mungu. Watu wako wengi waliotoboa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi tutatoboa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Hawatakwambia utapitia mateso fulani ndiposa ufike kiwango fulani. Haleluya. Kila siku watakwambia mateso, watakuonyesha mateso ni ya laana, mateso ni ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja kwa Biblia masikini, hana kitu, chokora. Haleluya.
Amen.
Wale walioishi Mlango Kubwa kule niliokaa wanaweza shuhudia vile chokora kule Mathare, chokora vile ukaa. Haleluya.
Amen.
Historia ya Lazarus kwa Biblia, hiyo ni Luka 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu alikuwa oi oi. Huwezi sema ukikutana naye duniani, huwezi sema huyu mtu atapenya mbingu ng'o, huwezi, huwezi. Kabisa huwezi. Yanga Mungu huenda tofauti sana na akili za wanadamu. Tofauti. Aya, tofauti kabisa. Vile tunavyofikiria sivyo Mungu, sivyo, msidanganywe. Akili za mwanadamu ni potofu. Ukikutana na Lazarus duniani, bwana hakana kitu, jamaa hana makao, ako na vidonda zinatoa damu. Anasikia njaa, hakuna mtu akumpa chakula. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anakula kwa ile makabu, ile inaanguka kwa meza ya mfalme. Si ati mfalme anampea chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Si twende hapo. Unajua ndio ujue. Ndio ujue. Ndio ujue. Kuna qualification ya mbinguni ni utakatifu. Mtakatifu si lazima awe na magari ndio tumheshimu. Si lazima awe na mavitu, manyumba, mavitu makubwa, hata akitokea hapa tumheshimu. Hapana. Unaweza kuwa kamutu kakonde kanapita hapa tu kanahubiri mambo ya Yesu, mnakachekelea. Oh, kumbe ni mtakatifu. Haleluya. Hey, hey. Mkikaona hivi, kanasema Bwana Yesu asifiwe, huyu mtu anakaa hivi, huyu. Huyu. Kwanza Nairobi, mijini kama Dar es Salaam, mijini kama Langosi. Haleluya. Utatoanishwa. Wanapima mambo ya Yesu siku za mwisho na mali za dunia. Uongo mtupu. Ninasema mambo ya Mungu haipimwi na magari, na manyumba, na mafedha, na manguo mazuri. Oh, hakuna kitu kama hiyo. Hey. Wacha niwasomee. Lazarus alikuwa masikini, hana kitu. Hoi hoi duniani. Hana nyumba. Huyo mtu hata ukisikia story yake, hana nyumba, hana chochote.
Alafu ni mgonjwa, vidonda. Unajua ukilala nje obvious utapata vidonda kwa sababu ya mchanga na kukwaruzwa na miti na nini. Haleluya. Alafu vidonda zinatoa damu. Alafu hakuna mtu akumpea chakula. Lakini kumbe kwa moyo alikuwa anaomba Mungu. Acha cha cha cha. Haleluya.
Amen.
Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali nafikanga unasema Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Luka 16 mstari wa 19. Yaani Luka 16 from verse 19. Nataka nikusomee maandiko usikie na utafakari. Unajua watu wa siku hizi watafakari maandiko. Hata ukisoma Biblia mzima unafaa utafakari maandiko, uitafakari kabisa, uende ndani. Maana shetani naye atatumia maandiko. Manabii wa uongo wanahubiri hii Biblia tunahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unjui mistari ingine, basi utaona hii kitu ni ukweli, na kumbe hii kitu inakuelekeza tu kwa mwili na mawazo ya mwili na vitu za mwili. Wewe ukitoka asubuhi tu ni hivyo. Oh. Ndio unaona watu wanatumia maji, wanatumia chumvi, wanatumia mafuta. Mtu anaweka kwa kiondo, kwa kikapu, sijui kwa mfuko, unaenda nayo kazini. Ai, cha, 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 cha. Hakuna roho ya Mungu hapo, hakuna sanamu. Sanamu. Kama mtu ananunua ka anointing oil, siku hizi inawekwa kwa chupa kidogo, inawekwa. Unaona mwanaume anachukua anaweka kwa mfuko. Ati ni kinga. Uchawi, uchawi, uchawi. Mwingine anajifunga kamchifi hapa karound. Hey, chawi. Vitu ati zimeombewa. Ati mwingine anavaa kitanga ati kimeombewa na nabii. Uchawi. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Huwa anafufunua mambo ya Mungu ndani yetu. Hahitaji ati vitu pepana na hisi. Lakini ataleta ufunuo siku moja, uombee kitu fulani, ikasaidie mtu fulani, ama ikasaidie watu fulani, na itarudiwa. Haitarudiwa. Paulo siku moja aliombea vitambaa zikaenda zikaponya wagonjwa. Hakurudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haikuwa ni tedious. Ati kila siku Paulo anaombeanga vitambaa, uongo. Ilikuwa ni ufunuo siku moja. Mungu atumiangi njia moja. Maana Mungu ako na uwezo mwingi zaidi ya vile tunavyofikiria. Bwana asifiwe.
Amen.
Petro kifuli yake iliponya wagonjwa. Si ni kweli? Lakini haikuwa kila siku, ni siku moja aliponya wagonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Moja. Haleluya.
Amen.
Elisha alitumia chumvi, maji ikawa mzuri. Haleluya.
Amen.
Si kila mahali ati alikuwa Elisha akienda akiambiwa omba anatumia chumvi. Moja. Hizi vitu huwa zinafanya kazi kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, na ukitaka ujue ni Roho Mtakatifu, ataifunua leo ifanye miujiza, na kesho atafunua kitu ingine tofauti. Na Roho Mtakatifu Mungu hatumii vitu sana, huwa anatumia watu wake. Hey! Haleluya.
Amen.
Yaani watu aliowachagua huwa anawatumia hao, anawatumia, sio vitu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku za mwisho za upotovu, kuwa macho na manabii wa uongo. Haleluya. Hakuna kitu nabii wa uongo hatakwambia inaweza kusaidia upenye mbingu, lakini kuna kitu atakwambia ndio ubarikiwe na mali za dunia. Kuna kitu atakwambia. Nakwambia hapa. Na si ati mali, utajiri ni mzuri ukiwa ndani ya Kristo Yesu, mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunauhitaji ndiposa tufikie wengi. Haleluya.
Amen.
Na tutaupata kwa jina la Yesu. Tutaupata. Na hatupingi utajiri, lakini wewe unakuja kuonyeshwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Alikufia kitu kinaitwa mali za dunia. Uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hakukufia mali za dunia. Zilikuwepo. Abrahamu alikuwa nazo, Daudi walikuwa nazo, akina Suleimani walikuwa nazo. Kuna mtu anaitwa Job, Ayubu, walikuwa matajiri.
Mtu mwenye alimzika, alizika mwili wa Yesu, alikuwa tajiri. Haleluya.
Amen.
Walikuwa na mali. Nao nimetaja ni watu wako upande wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani namaanisha nini? Haleluya.
Amen.
Si mali iliyofanya mwana wa Mungu akuje duniani. Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi zilifanya Yesu akufe msalabani ili wewe ukimwamini upate utakaso, upate kuwa mtakatifu. Dhambi yote injafunikwa, injaoshwa na damu ya Yesu Kristo. Hakuna kupenya mbingu. Amina. Hii ndiyo shida ya mwanadamu, si magari. Watu wanateseka kuzimu saa hii. Wanateseka, walikuwa na magari, fedha, wakainamiwa na watu wakafikiria njia ni hiyo. Si hiyo. Njia ya uzima si hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni utakatifu, ni kujiepusha na dhambi. Haleluya.
Amen.
Ndipo utamuona Mungu. Luka 16 mstari wa 19. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na masikini mmoja jina lake Lazaro, huwekwa malangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makobo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikiwa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akisema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye nisha ya kidole chake majini, aiburudishe ulimi mwangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa, na sasa yupo hapa anafarijiwa na iko wapi? Anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaotoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenyu wasivuke kuja kwetu." Haya, verse 27. Akasema, "Basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, na kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akasema, "Wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao." Akasema, "La, baba Ibrahimu, lakini kama akimwendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu." Akamwambia, "Wasipo wasikia Musa na manabii, hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu." Unasikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Sasa hapa, hii story ni ya ukweli. Yesu alikuwa anapeana kitu cha ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Story ya Lazarus ukiangalia, ukimuona katika dunia ya sasa ambaye inafadhili mali, yaani ndani ya Kristo inafadhili mali, utasema Lazarus amelaaniwa, Lazarus amerokwa, Lazarus alizaliwa nyumba ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu ataambiwa na manabii na washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo za uongo ataambiwa aanze kufadhaika. Lakini Lazarus moyoni alikuwa amejitakasa, alikuwa rafiki ya Mungu. Kumbe Lazarus ni maskini, kumbe Lazarus ni chokora tu, mtu hana kitu, hana nyumba, lakini ni rafiki wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama aliishi maisha miaka 50 hapa duniani ama miaka 40 ama miaka 30 ama miaka 20 akiwa hana kitu, nakwambia umilele ako nao mikononi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe unafaa kukusudia kwamba utapenya mbingu, hata mateso ikikuja kiwango gani, utapenya mbingu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuwa na kusudi la moyo, kujua kwamba hata ukipitia shida, hata ukipitia mateso fulani, utapenya mbingu.
Amen. Amen. Amen.
Ni kwa sababu mbingu ni ya umilele.
Amen.
Anasema matajiri ni wale walio ndani ya Yesu, si wale mnaona na macho.
Yes. Yes.
Nasema wale wako na magari za dhahabu na manyumba za dhahabu, ni wale wako ndani ya Kristo, watarithi ufalme wa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Ufalme wa Mungu ni dhahabu, barabara ni dhahabu, manyumba ni dhahabu, kila kitu ni dhahabu.
Amen. Yes. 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 Yes.
Hakuna kukufa, hakuna kusikia njaa, hakuna magonjwa, hakuna kilio.
Yes. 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 Yes.
Ninasema mchana wa leo, ufalme wa Mungu ni wa milele.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hey. Haleluya.
Amen.
Amen. Hakuna kitu cha maana kama kupenya mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe unaweza ishi maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Na umuone Mungu. Kitu cha maana, huyu jamaa, wacha niwaambie. Huyu jamaa hakuwa mtenda dhambi. Siri iko hapo tu.
Amen.
Lakini kuna utofauti. Alikuwa mtakatifu. Na shida iko hapo. Na shetani hataki kusikia hii. Lakini nitaisema.
Amen.
Dawa ya shetani, nawaambiani mchana wa leo. Dawa ya shetani ni kujiepusha na dhambi. Dawa ni hiyo. Unaona watu wanahangaika huku. Unajua watu wanahangaika huku kwa sababu ya shida. Lakini hawajui ukijiepusha na dhambi umemgonga shetani teke. Knockout. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema ukijiepusha na mambo ya uovu, mambo ya mwili, mambo ya ushetani, umemgonga teke, umemshinda shetani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amina. Lakini sasa watu wamekuja wanakuonyesha ukipata gari umemshinda shetani, ukipata fedha umemshinda shetani, sijui ukipata nini umemshinda shetani. Si hivyo. Hizi vitu zilikuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakatifu, kujiepusha na mambo machafu, mambo za mizaha, mambo za uovu. Haleluya. Tumeona kwa Biblia alikuwa historia yake ni ya huruma, lakini akiwa kwa kizazi kilichopotoka cha leo, Lazarus ataambiwa ulirogwa, ulizaliwa kwa jamii ya laana. Kuna kitu ataambiwa. Kuna kitu ataambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Lazarus ni rafiki wa Mungu. Yaani wakati uko na shida fulani, unapitia mateso fulani, shetani hakosangi mahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema wakati unapitia mateso fulani na unapitia kwa haki, shetani naye hakosangi mahubiri ndio akutoe kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ni za mwisho za hatari. Manabii wanafanya signs and wonders, lakini hawana roho wa Mungu. Wako na roho ya upotofu, wapotosha hata waliookoka. Yaani hizo miujiza zote ni nyinyi mliookoka msione, muamini, muende huko kwa roho za upotofu. Msiamini, msikubali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo mwanadamu alivyo, utapotoka. Unafaa kuamini Mungu kwa njia ya utakatifu na utakaso, ndiposa upate kupenya mbingu. Dhambi zako zioshwe na damu ya Yesu Kristo. Shetani anajua anaambukiza kanisa kitu kinaitwa tamaa. Watu wawe na tamaa, na tamaa mingi. Unajua ukiwa na tamaa mingi ni dhambi. Utahubiriwa mahubiri fulani utoke, badala ya utoke ukiwa umejitakasa, unatoka kwa huo mlango ukiwa na tamaa nyingi zimekujaa kwa akili hivi, kwa sababu umehubiriwa. Wewe umehubiriwa, unatoka na hizo tamaa. Nasemanga manufaa wakuu, manabii walio wakuu huwa wanajisifu. Huyo mtu akisimama hivi huwa anajisifu, hata kwa mbana yake anajisifu. Hizo si za Mungu. Nataka niwaambie hapa, si za Mungu. Wakisikia mtu fulani anatangazwa kwa redio ati ndiye anaponya, ndiye anatenda miujiza, weka X kwa TV, kwa radio utasikia.
Nabii mkuu anakuja mahali fulani, anaponya ugonjwa huu, anatoa pepo hizi hivi hivi. Unajua hapa hakuna roho wa Mungu. Sifiwe.
Amen.
Na wanapendanga kusema njoo uone. Unajua shetani anajua ukikuja ukiona utaingiwa na roho ya kuamini. Haleluya.
Amen.
Kusudi lao ni wapotoshe waliosimama, watu wa Mungu waliochaguliwa, waliookoka miaka mingi wapotee. Kama sasa kuna watu wamesimamia wokovu miaka mingi. Nairobi watu wanapotea, sijui Nakuru watu wanapotea, sijui Kisumu watu wanapotea, Mombasa watu wanapotea. Uliyesimamia wokovu miaka mingi, saa hii umepungua televisheni yako, hati unaona nabii mkubwa, sasa umeanza kuamini mambo mengine. Hiyo kitu ndio inaendelea saa hii. Mtu aliyesimamia Mungu miaka mingi, kwa sababu umepungua television, unaona miujiza inafanyika, mambo inafanyika, mambo makubwa, unaona watu wamefuata wengi, nabii fulani, nabii, imani yako inaanza kuchuka chini. Na mimi nimekaa hapa kanisani miaka 20 sijaiona kamuujiza. Imani yako inachuka. Biblia inasema upendo wa wengi, kwa sababu ya hiyo manabii ya uongo, upendo wa wengi utapoa. Utapoa aje? Umekaa kanisani miaka mingi, unaona miujiza hii haijafanyika, unahama, unaenda kutafuta miujiza. Ukienda ukifanywa kama muujiza, upendo wako unapoa, unaanza kuamini roho za uongo. Unapoa. Uliyengojea Mungu, tunda la uvumilivu linatoka, matunda yo ile nzuri yote inatoka ya shetani inakuja pale. Unaanza kuchukia fulani ndio alikuwa ananiroka, kwa sababu uko kwa roho ambaye si za Mungu. Vita. Huwezi hata kuhubiri wokovu. Wewe kazi yako ni kupika mapepo, si unapika hii unapika hii. Hakuna siku utamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Ninawaambia ukweli, ukweli mtupu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukweli. Kweli. Kweli mtupu. Haleluya.
Amen.
Naelekea mwisho. Hicho kitu mimi ndio nilikuwa nataka kusoma maandiko ndiposa uamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe mvumilivu katika wokovu. Lazima uwe mvumilivu katika wokovu. Lakini hizi roho zikikuja kukumbiria za uongo, hautakuwa mvumilivu. Tumeona vizuri matunda vile ilivyo ya mwili na ya roho ni vitu tofauti. Mtu aliyokoka na mtu ako na roho wa Mungu na mtu hana roho wa Mungu ni watu tofauti, si watu wanafanana, hawezi fanana. Zimejaa duniani. Na wacheni niwaambie siri moja, zimejificha kwa injili ya kunawiri. The gospel of prosperity ndio kifuniko. Nawaambia ukweli hapa, injili ya kunawiri ndio kifuniko hapo, ndio kifuniko, kimefunikwa hapo. Lakini kama hujafunguka macho utafunikwa. Injili ya manabii wa uongo wamejificha hapo kwa prosperity hapo. Nawaambia ukweli, msiseme hamkuambiwa, mwambia wamejificha hapo. Mtu akiona kitu kinaleta pesa anatumia hicho. Wachungaji wameona injili ya kunawiri ndio inafanya watu wachungaji wasing'ang'ane, wamehamia huko injili ya uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hawataki kupitia gharama ya kubeba msalaba, hawataki kupitia gharama ya mateso. Biblia inasema walio ndani ya Kristo, mwili huu umesulubishwa, yani mwili huu umekufa kwa sababu ya dhambi. Hey. Nyakati za hatari